Habari, karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe. Leo tutaenda kusuka nywele ya uzi. Kama ambavyo unafahamu, nywele ya uzi iko protective sana, lakini pia inalinda nywele yako, itafanya nywele yako iongezeke au ikue zaidi. Mbali na hapo, itakusaidia nywele yako kujaa zaidi, kwa sababu ukisuka nywele ya uzi sio rahisi nywele yako kukatika. Okay, let us go to the point. Anza kwa kusuka mistari kama ambavyo tumekuwa tukifundisha style tofauti tofauti. Yes. Na leo tutakwenda kusuka zigzag, yani criss cross ya uzi ambao ni nzuri, ni protective sana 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 kwa wale ambao wanazipenda nywele zao. Kwa hiyo wakati mwingine umekuwa nywele yako inakatika sana, suka nywele ya uzi, utakuja unishukuru siku moja. Okay? Wakati mwingine unahisi kwamba nywele yako haijajaa, yani usikazane kusuka vitu vingine. Suka nywele ya uzi, lakini pia mbali na hapo nitakuwa nawapa zile protective style, okay? Kwa baada hapo tutaanza kusokota nywele yetu upande wa chini kama hivi ambavyo unaona. Tutaweka uzi nyingi kwa sababu tunataka nywele yetu ionekane ni nene kabisa. Tutaweka uzi nyingi and then tunasokota taratibu kuelekea upande wa juu. Usisokote urefu sana kwa sababu utasokota kipande kidogo kisha utakwenda kuunganisha ile ya kwanza na ya pili katika mstari ambao unafuatia, kama hivi ambavyo tutakwenda kuunganisha sisi kwa siku hii ya leo. Wakati tunaenda kuunganisha nywele yetu sasa, naomba nikwambie kwa wewe ambaye ni mwanafunzi unatamani kujifunza, karibuni sana katika chuo chetu. Tunatoa mafunzo ya ususi na urembo kwa ujumla. Chuo kipo Tegeta, Tanzania, jijini Dar es Salaam. Okay. Lakini pia niwaambie kwamba ada zetu ni nafuu sana. Tuna ada kuanzia shilingi 300,000 kwa wale ambao mtasoma kozi ya kusuka pamoja na kupamba maharusi. Lakini kwa wewe ambaye utasoma ni full course, ada yetu ni shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4 darasani. Na unapotoka kusoma kwetu, ajira ni swala la uhakika. Karibuni sana sana sana. Okay, tutaendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Wakati naendelea kusuka nywele hii, naomba nikwambie kwamba kwa wewe ambaye unajifunza kusuka, labda uko mbali, uko mkoani na unasoma kupitia YouTube channel hii, naomba nikwambie kwamba kila siku tutakuwa tunakufundisha nywele mpya. Hii itakufanya wewe uweze kujifunza zaidi. Kwa cha muhimu ni wewe kuwa tuna bando lako la kutosha muda wote. Hakikisha unapitia YouTube channel hii ili usije ukapitwa. Yaani unapokosa kipindi cha leo and then ukaja ukakosa kipindi cha kesho, utakuwa unapitwa na mambo mengi, kwa sababu kipindi hichi cha leo ni mwendelezo wa kipindi ambacho kinafuata. Okay, hii ni zigzag, ni criss cross. Wewe pia unaweza ukashare na sisi na katika comment, labda nywele hii tuite vipi, lakini ni very protective hairstyle. Yes, kwa wewe ambaye pia unatamani kujiunga na magrupu yetu ya WhatsApp, usikose kututext kupitia namba ya simu ambayo unaiona katika skrini yako. Okay, tukaendelea kutwist nywele yetu, kisha nitakwenda kuonyesha ni jinsi gani tutaenda kupata ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Mbali na hapo, usikose kutembelea ukurasa wetu wa Instagram ambao ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni Farida Othman. Mbali na hapo, naomba nikusisitize kwamba unaposuka nywele hii basi usimkaze sana mteja wako. Okay, ukimkaza mwisho siku itampa maumivu na hatoipenda nywele yake. Lakini unaposuka jitahidi kurelax kabisa. Yes, you feel comfortable. Kwa hiyo unaposuka usitumie nguvu sana, just relax vizuri tu. Okay, kwa tutaifunga nywele yetu, tutakwenda kustyle nywele ya pili kama ambavyo tumestyle nywele ya kwanza. Tunachofanya tu tunabebeshea upande wa juu wa ile nywele ya kwanza kama hivi. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tutakwenda kufanya finishing upande wa nyuma, kisha tutakwenda kusuka mstari mwingine kama huu ambao unaona. Kwa usukaji ni ule ule ambao tulitumia kusuka ile nywele ya kwanza. Kwa wale wateja wetu ambao mtatamani kuja kusuka nywele hii, karibuni sana, tupo Tegeta Tanzania na tunasuka nywele aina zote, lakini pia tunafundisha kusuka nywele aina zote. Yes, kwa hiyo karibuni sana sana. Kama una lolote na chochote, tuandikie katika sehemu ya comment. Kusuka nywele hii kila kitu kwetu ni shilingi 30,000. Yeah. Lakini kwa wewe ambaye utatuambia mteja wetu nimetokea YouTube, basi tutakufanyia shilingi 25,000 tu. Kwa hiyo usiwe na shaka kwenye hilo. Cha muhimu tuambie jamani, Mimi nimetoka YouTube, screenshot nitumie picha yako, kisha njoo na shilingi 25,000 tutakusuka nywele hii ambayo unaiona hapa. Kwa tuendelea kusuka nywele yetu. Baada ya hapo sasa tutakwenda kuziunganisha na upande wa nyuma tutasuka nywele kama hizi hizi, lakini zitakuwa ni ndefu zaidi kwa ajili ya kutusaidia kwenye kubana nywele. Kwa hiyo nywele lazima tuibane upande wa nyuma kama tulivyoona pale awali. Kwa cha msingi ni kwamba sisi itabidi tuiunganishe vizuri kisha tuende tukaibane upande wa nyuma. Okay, and then baada ya hapo nitakwenda sasa kukuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope utakuwa umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Okay. Tutaendelea kuisuka, tutamalizia kubebeshea kama ambao tulivyoibebeshea kwa juu ile nywele ambayo ilikuwa ni ya kwanza. Kwa usukaji ni ule ule tu, hakuna tofauti. Mistari almost tumesuka mistari mitatu ambapo kila mstari una nywele mbili. Kwa hiyo kichwa kizima itakuwa ni mistari sita. Kama utaweka style ndogo ndogo kama sisi tumeweka style ambazo ni nne, nywele ya katikati na nywele mbili, nywele za pembeni zina nywele moja moja, kwa sababu nywele ya katikati ni pana kidogo, ndio maana style tumeweka ikiwa na nywele mbili. Okay. And then nitakwenda kuonyesha ile ambayo itakuwa ni final look kwa siku hii ya leo. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Mimi niseme asante. Endelea kwa nasi kwa mambo mengi mazuri zaidi upate kujifunza kupitia YouTube channel hii. Okay. Tuendelea kusuka nywele yetu. And this is our final look. Upande wa nyuma tutaishona tu ili nywele yetu isije ikadondoka. Then kama kuna uzi umejaa pembeni whatever, just prune vitu vizuri, mteja wako aweze kuwa smart zaidi. Yes, as you can see ni nzuri, ni rahisi, mteja kapendeza, yupo comfortable, nywele haikatiki tena. Yeah, na akifumua hapo nywele yake itakuwa ni nzuri zaidi. Mimi niseme asante. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Endelea kwa nasi. Bye bye.